Kuna ile michezo ya kutania tania hivyo, mwanamke anahitaji hiyo. Na tunakuja kuwasema hapa kwa sababu watu hawaji kwenye madarasa. Wanamume ukiwaambia darasa kuhusu ndoa hataki, bali anataka mkewe ndo aende kwenye darasa, alafu yeye haendi. Na wakati yeye ndio kiongozi, yani yeye ni kiongozi kwenye masala mengine na masala ya ndoa yote. Mambo ya tendo la ndoa yeye ni kiongozi, mambo sio ya kuandaana kwenye ndoa yeye ni kiongozi. Njoo kwenye darasa, sitaki, siji, mke wangu nenda. Matokeo yake yeye mke anajitahidi kuhudhuria madarasa mbalimbali, yeye hana, na akiambiwa kuelekezwa ama kushauriwa jambo fulani pale hataki. Inakuwa ni mtihani juu ya mtihani. Sasa tazama kamusi ya Hansware inabainisha, nasema hilo neno maana yake ni kujichetua. Mume wakati mwingine jichetue chetue pale nyumbani, fanya vimizaha mizaha pale, sababu una compliment asili ya mkeo. Lakini kadhalika kuna kutoa maneno ya kuhusu mapenzi, yako maneno mengi sana. Tumia hayo maneno. Maneno ni silaha kwa mke. Lakini kadhalika kuna maneno ambayo katika hali ya kawaida huwezi kuyatamka nje, lakini unaweza kuyatamka ukiwa na mke wako ndani. Sheria imekuruhusu ya mapenzi mapenzi yale. Habari ya ugumu ugumu kuwa mwingi kwa mwanamke ni hatari. Moja, nitawapeni siri wanamume. Habari ya kufoka sana nyumbani ni hatari kubwa. Ukifoka sana moyo wako unaitika. Ukiitika unakuwa mgumu. Ukiwa mgumu wewe unakosa huruma, unakuwa ni mtu ambaye huhudumii familia, unakuwa ni mtu ambaye hujali yanayotokea kwenye familia yako, unakuwa ni mtu ambaye hujali yanayomkuta mke wako. Hata mke wako awe na kazi nyingi vipi, amechoka, wewe hujali. Kwa sababu gani? Moja katika sababu ni wewe moyo wako umekuwa mgumu kwa sababu unafoka foka mara kwa mara. Kwa wanamume tujizuie kufoka mara kwa mara. Foka tu hata mara moja kwa mwezi, ama mara moja ndani ya miezi 6. Muda wote wewe hebu relax, kuwa na ile toni ya chini, kwa sababu unafahamu kwamba huyu ana asili ambayo mimi nikimfokea, nikiongea kwa sauti kubwa, napunguza nishati yake ya kihisia. Ile threshold ya kihisia inashuka ya kwake. Mwisho wa siku mnajidhuru mimi. Nikihitaji jambo langu sipati inavyotakiwa, napewa chini ya kiwango. Matokeo yake nakuwa sina utulivu. Kwa hivyo hizo ni asili ambazo tunabainisha. Lakini kadhalika kuna kamusi ya Edward William Lane. Hii inasema, imetoa kifungu kinaitwa kifungu cha Kiarabu rafatha bimraatihi. Hiki kifungu kamusi hii imekibainisha hivi kwamba alimbana mke wake na alimbusu na akaongea naye maneno yanayotokana na kuchechemuliwa kimapenzi ama kimatamanio yanayomtia majaribuni mwanamke. Lakini kadhalika na akafanya matendo mengine yanayohusiana na hayo ya kimapenzi mapenzi. Kwa hiyo kumbe Allah hapa, Allah anatuambia hivi, chezeni na wanawake na wake zenu kimahaba, ile michezo michezo ile chezeni nao. Si wakati ule tu wa tendo la ndoa peke yake, hapana, hata wakati mwingine fanyeni hivyo, kwa sababu ni asili yao, mna compliment wao mahitaji yao ya kimwili, mahitaji yao ya uumbwaji wao, wana mahitaji. Mahitaji ya mwanamke si chakula tu, wala si nyumba ya kukaa, bali mahitaji ya mwanamke ni mengi. Miongoni mwa mahitaji hayo ni hizi asili zake ziwe complimented. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tuna jukumu kubwa sisi kama khalifa wa kuhakikisha kwamba tuna compliment zile asili za wake zetu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Enyi waje wa Allah watukufu wa Islam, wa baba wa kaka wanaotarajia kwenda kuoa, na sisi ambao tupo kwenye ndoa, na kadhalika tunaotaraji ama wanaotaraji kuongeza mke wa pili, wa tatu mpaka wa nne. Hii mada ni pana, na kila nikifikiria habari ya muda, nishati ya moyo wangu inashuka. Yaani nashindwa nielezee kipi niache kipi. Sasa nitaeleza ya mwisho ili tumalize hotuba yetu, sababu muda umetuishia. Moja hii ya mwisho katika hotuba yangu ya pili ni premenstrual syndrome. Katika tiba hii premenstrual syndrome ni kipindi kile cha wiki 2 kabla ya mwanamke kuingia hedhi na ule muda wa hedhi wenyewe.
Muda wa hedhi kwa kawaida ni takriban siku 3 mpaka siku 4 mpaka siku 5 mpaka siku 6 mpaka siku 7. Sasa jumlisha wiki 2, jumlisha na siku 7. Maana yake unapata siku ngapi? Wiki 2 siku 14 na siku na 7 zingine zinakuwa siku ngapi? Takriban 21. Sasa tazama hiki kipindi chote hiki mwanamke anapitia kwenye hali tunaita premenstrual syndrome. Premenstrual syndrome maana yake ni kwamba anapata mabadiliko ambayo yanatokana na mabadiliko ya mfumo wake wa hormone ama zile systems zake zinavyokwenda sambamba na namna ambavyo anatakiwa awe na inakuwa ndio ni hali yake ya kiafya. Yaani afya ya mwanamke msingi wake ni huu mzunguko wa hedhi ambao una siku takriban 28 mpaka 30, 34 na kadhalika. Sasa tazama katika kipindi hiki mwanamke anabadilika kihisia kwa sababu ya hizi hormones zinabadilika. Takriban 90% ya wanawake duniani wanapata hali hii ya mabadiliko katika kiwango cha kati na kati. Lakini usisikie kwamba ni kiwango cha kati na kati ukaona ni jambo la kawaida. Hapana, ni kiwango cha kati na kati, lakini ni shida kwenye ndoa. Na wewe nakupa assignment, nenda kakae na mke wako akufundishe mzunguko wake ulivyo, alafu hifadhi huo mzunguko, mchunguze kila kipindi ambacho wewe unagombana naye. Utagundua kwamba mara nyingi zinapofika hizi siku utagombana naye na utabakiwa na takriban wiki moja tu ya kukaa kwa amani. Mara kuna kwenye nyakati mwanamume anakosa amani ndani, kumbe ni shida ni hii premenstrual syndrome. Lakini kadhalika tumesema kuwa makini uweze kutofautisha kati ya premenstrual syndrome na tabia yake ambayo tumesema ni acquired behavior wakati wa malezi na wakati wa uzoefu wake wa maisha. Kuna tabia ambazo wanawake wameziacquire ambazo zinaleta shida katika ndoa. Sasa kuna hizo na kuna hii premenstrual syndrome, ujue kutofautisha. Sasa hawa 90% wao wanakuwa ni moderate baina baina, lakini si jambo dogo kwao, ni kubwa na kwenye ndoa ni kubwa. Linatosha hili ni significant kusababisha kuzua mgogoro mpya ama kuamplify mgogoro uliokuwepo ama kuvunja ndoa kabisa. Na nawahakikishieni kwa asilimia kubwa miongoni mwa ndoa zilizo nyingi zinavunjikia hapa kwenye premenstrual syndrome, kwa sababu 20% ya wanawake duniani wanakuwa na severe ama acute premenstrual syndromes. Hizo syndromes ni zipi? Nazitaja hapa haraka haraka. Moja, wanabadilika ari yao inakuwa nyingine, ile mood inakuwa nyingine kabisa. Lakini kadhalika hasira zinakuwepo nyingi, kadhalika mwitikio wa hali ya juu, wanakuwa na ile sensitivity, kitu kidogo sana kimekuzwa, jambo dogo sana hapa, mimi hapana, mimi kabisa mambo, mimi siwezi ndoa kabisa, mimi sitaki kabisa. Jambo dogo mno ambalo ukipeleka kwa watu wanaona kabisa mbona hapa hamna shida yote, lakini zipo ndoa zinavunjikia wakati huu. Kwa sisi kama makhalifa viongozi tunapaswa kufahamu asili hii ya mwanamke. Kadhalika kupaniki, kadhalika mawazo, anakuwa na mawazo tu, yani bila sababu za msingi, amejikumbata kumbata, mara kaweka mkono shavuni, una shida gani? Mimi niache tu, mimi sijisikii vizuri. Una shida gani? Kumbe ni hii premenstrual syndrome. Kadhalika kuna wasiwasi, anakuwa na wasiwasi ama hofu hofu fulani, lakini kadhalika anakuwa anasusasusa, ananunanuna, anasusasusa. Lakini kadhalika kunakuwa na habari ya kukosa umakini, hayuko makini kabisa. Umempa maelekezo haya hayatekelezi, mara huku mboga zimeungua, mtoto kule tukafanyaje? Anakuwa kama vile hana utulivu, hana ile calmness, hana kabisa. Kadhalika kukosa hamu ama shauku ya tendo la ndoa. Sasa nakuhesabia siku hapa, una siku 21 za kutopewa mapenzi inavyopaswa ama kutopewa kabisa, siku 21 kwenye kila mwezi wa maisha yako. Unaona habari hapa, kuna mlango unafunguka hapa wa mke wa pili, wa tatu mpaka wa nne. Kwa unaweza kuona kwamba sheria za Uislamu ziko perfect, afu ziko very comprehensive. Yaani jambo ambalo limekuwa ni sababu ya sheria fulani kushuka. Yaani ile sheria inapokuja haikusanyi jambo hilo tu, inakusanya kila jambo linalounga pale. Sio tunaelewana? Yaani sheria za Kiislamu ni comprehensive, ni inclusive, zinabainisha ama zinakusanya yote yanaunga hapo kwenye hilo jambo. Sasa habari ya mke wa pili, wa tatu na wa nne, angalia ilivyo inavyopata sasa hapa jambo lake. Una mke mmoja Na bahati mbaya yupo kwenye 20% ambayo ni acute. Hii acute maana yake ni kwamba anaweza hata kukufanyia jambo ambalo kwa kawaida wewe utamshangaa maisha yako yote. Kwa hii acute anaweza hata kushikia kisu hapa. Hii acute premenstrual syndrome anaweza kukutukana matusi ambayo wewe hujawahi kutukanwa, na ukajikuta kwamba wewe unaanzisha ugomvi ama unampiga ama unafanya matukio mabaya, na hapa kuna watu wanaua. Acute premenstrual syndrome. Nani ambaye anazingatia haya? Na ndoa nyingi zimevunjikia hapa. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kuwa na subira. Jambo limetokea baya baya pale nyumbani, kuwa na subira tu. Na ukumbuke kwamba wana asili pia, pamoja na tabia zao wana asili. Sasa tazama, inaunganika tabia acquired, alafu inaunganika premenstrual syndrome. Utakaa hapo ndani wewe. Kwa hivyo ya mwisho katika hizi ni kulialia ovyo. Jambo dogo, machozi, wewe ujue kumbembeleza, la sivyo hiyo ndoa haitoishi. Muda mfupi tu utapewa kwa mashehe, watasuluhisha, watashindwa, utaoga, utashindwa, kumbe shida ipo nyuma. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'i rashidin Abu Bakar, Umar, Uthman wa Ali. Allahumma taqabbal salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa taubatana ya ilahi al-awwalina wal akhirina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a. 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 Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimus salam.